This afternoon, I'm going to be speaking on unity.
Mchana wa leo nitaongelea kwa habari ya umoja.
And unity is everything.
Umoja ni kila kitu.
Vision is built on unity.
Maono yamejengwa kwenye umoja.
Pastor David, can you bring me the chain? I'm just kidding.
Mchungaji Daudi tafadhali.
I'm just kidding.
Hapana, natania.
So Pastor David is going to be speaking on unity.
Baadaye mchungaji Daudi atakuwa anaongea kuhusu umoja,
But before I left, I wanted to scare him
lakini kabla ya kuondoka nilitaka kumtisha kidogo.
and make him think I was going to preach his sermon.
Na kwa ukweli sio kwamba ninachoenda kukifundisha, ila nilikuwa namtania ili afikiri kwamba nafundisha somo lake.
It's always fun when you
Kwa hiyo hafundishi somo la umoja.
have an opportunity to travel with friends.
Ni vizuri unapokuwa na nafasi ya kusafiri na marafiki.
We have been together for a long time.
Tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu pamoja.
We have been on staff together, Pastor Barry and myself, for over 14 years.
Tumeajiriwa mahali pamoja kwa miaka 14.
And then I've probably known Pastor David for 12, maybe.
Na nafikiri namfahamu vizuri kwa zaidi ya miaka kama 12 hivi.
He was pastoring at the church that my wife was actually from before we were married.
Yeye alimchunga mke wangu kwenye kanisa ambalo alipokuwa kabla sijamuoa.
So when we look even at the story of Nehemiah,
Na hata katika habari ya Nehemia
we know that it takes many people to complete God's work.
tunajua kwamba historia inatufundisha inahitaji watu wengi kazi ya Mungu kukamilishwa.
In the same way that we work together in the local church,
Ndivyo ambavyo tunavyofanya kazi kwenye kanisa la mahali pamoja.
that we work as we travel together to share God's word,
Tunafanya kazi na kusafiri pamoja tunaposhirikisha watu neno la Mungu.
those of us that are in this room, we are laboring together
Na ninyi sote ambao tuko katika chumba hiki tunafanya kazi ya Mungu kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
for the glory of God. A.W. Tozer said this. A.W. Tozer, he's a Christian artist,
Mwandishi anaitwa A.W. Tozer
said the Bible is not only a book which was once spoken,
anasema Biblia sio tu kitabu ambacho kiliwahi kuongelewa wakati fulani,
but a book which is now speaking.
lakini ni kitabu kinachoongea hata sasa.
God's word is still alive and active.
Neno la Mungu bado liko hai hata sasa.
And as we look at this afternoon session,
Na tunapolitazama mchana wa leo,
I have an opportunity to share from the end of the book of Nehemiah.
nitakuwa natazamisha kitabu cha Nehemia mwishoni.
We've been working through the individual pieces of Nehemiah.
Tumekuwa tukigusagusa baadhi ya maeneo ya kitabu cha Nehemia,
But because of some of our schedule changes for me to go to Malawi,
lakini kwa sababu ya mimi sasa kubadilisha ratiba kwenda Malawi,
my friends allowed me to jump into the speaking schedule
wameniomba niruke vile vipande vya katikati niende mpaka mwisho,
that they had already prepared.
ambapo wao tayari wamekwisha kujiandaa watavifanya.
So we will get back to the normal schedule after this.
Kwa hiyo baada ya somo hili, mtuwie radhi, tutarudi kwenye vitabu vya mwisho vya katikati vya Nehemia.
But I want to talk about some of the key ideas from Nehemiah 9 through chapter 12,
Nitataka kuongea baadhi ya vitu kupitia katika kitabu cha kuanzia Nehemia sura ya 9 mpaka sura ya 12.
because I believe these principles will be powerful and effective in your local ministry.
Ninaamini kwamba mambo haya yatakutia nguvu kwenye huduma yako pale kanisani.
As you look at Nehemiah chapter 9, after the wall has been built,
Unapotazama Nehemia sura ya 9 baada ya ukuta kuwa umekamilika,
you begin to see that they go over the history of how the children of Israel have acted.
unaona wanaisoma historia namna ambavyo wana wa Israeli walivyotoka na kusafiri.
They not only talk about all of the good things that God has done,
Hawaongelei tu mambo mema ambayo Mungu alikuwa ameyafanya,
but they are very honest about how the children of Israel have been.
lakini pia wamekuwa wa kweli namna ambavyo Waisraeli wamekuwa wakiishi.
They recognize that they have done things that they should not do.
Wanatambua kwamba walifanya vitu ambavyo wasingepaswa kuvifanya.
They recognize that they had turned from God, which had caused Jerusalem to be destroyed.
Wanakumbuka nyakati zilizosababisha Yerusalemu kubomolewa.
But at the end of the chapter, chapter 9,
Lakini mwisho wa sura hii ya 9
they make a commitment to obedience.
wanafanya maamuzi ya kuwa watiifu.
You've heard good teaching throughout this conference so far.
Umesikia mafundisho mazuri tangu tumeanza hapa.
But if you can't commit to being obedient to what God is calling you to do,
Hayo hayakufai kama hujaamua kujizatiti kutii kile ambacho Mungu anataka ufanye.
all of these are just good words that are spoken.
Kwa uhakika maneno haya yatakuwa maneno mazuri yaliyoongelewa, lakini yameenda na upepo.
Pastors, you have to commit to being obedient to what God has called you to do.
Wachungaji, lazima ufanye maamuzi ya dhati ya kufuata kwa makini kile ambacho Mungu anataka ukifanye.
The children of Israel have recognized that there have been issues throughout.
Wana wa Israeli walitambua kwamba walikuwa na mapungufu nyakati zote,
But they once again have realized they need to come into an alignment with what God has for them.
lakini pia cha muhimu zaidi wakatambua wanahitaji kurejea kwenye yale ambayo Mungu amewatuma kufanya.
And one of the most significant things that Nehemiah does in his leadership in chapter 9
Kitu muhimu ambacho tunajifunza kwenye waraka wa 9 wa Nehemia
is to be authentic with the people.
ni kuwa wa kweli na yani kujionyesha ukweli kwa watu.
Authentic leadership begins with personal and church commitment to God's commands.
Hilo linaanza kwa wewe kujibidiisha kusikia na kutii maagizo ya Mungu.
They are renewing their covenant to God.
Ni kurejeza upya makubaliano yako na Mungu.
There are times when we need to be reminded of the decision that we made when we chose to follow Christ.
Kuna nyakati tunapaswa kukumbushwa yale maamuzi tuliyoyafanya tulipoamua kumfuata Yesu.
It's easy to think of all the things that may seem to go wrong,
Ni rahisi kuwaza ambayo hayaendi vizuri,
but sometimes we need to be reminded of the goodness of God that stepped into our lives.
lakini wakati mwingine tunapaswa kukumbushwa mambo mazuri au mema Mungu anayoyaleta kwenye maisha yetu.
In Romans, it says that we were dead in our sins,
Warumi anasema tulikuwa tumekufa nafsini mwetu na tukiwa tusiokuwa watu wenye tumaini, lakini Mungu
that we were without hope. But God, because he stepped into our lives,
kwa sababu aliingia kwenye maisha yetu
he's made us tools for his glory.
ametufanya vyombo vya utukufu wake.
It's important that you understand that you need to be authentic with your people.
Ni muhimu kutambua kwamba uwe muwazi na watu wako au kwa watu wako.
I want you in your notes, I want you to think about this question.
Tafadhali unapoandika waza swali hili, liandike.
And I want you to write this down.
Naomba uliandike swali hili.
What will I be known for?
Nitajulikana kwa kitu gani?
What will I be known for?
Nitatambulika au nitajulikana kwa kitu gani?
When people in your town look at you,
Watu wanapokutazama kwenye mji wako
what are their thoughts towards you?
wanakuwazia nini?
You have the opportunity to shape the way people think about you.
Una fursa ya kubadilisha watu wanavyokufikiria
By how you talk to people,
kwa namna unavyoongea na watu,
by how your church responds to things,
kwa namna ambavyo kanisa lako lina mwitikio wa vitu,
by what you say,
kwa vile unavyovisema kule maeneo unayotembelea.
by where you go. And many times we don't think about what we will be known for.
Mara nyingi huwa hatuwazi watu watatutambuaje.
There are times in life when we are reminded of how brief life is.
Mara nyingine huwa tunakumbushwa ni kwa namna gani maisha ni mafupi.
Over this past week, I lost an aunt of mine.
Nilipoteza shangazi yangu wiki iliyopita.
She was 91 years old.
Alikuwa na miaka 91.
So she was not young,
Hakuwa mtoto mdogo,
but I was reminded of the frailty of life.
lakini nikakumbushwa maisha, utamu wa maisha.
Even right now, Pastor Joel
Hata sasa mchungaji Joel
is attending the funeral of someone who was in his class.
ameenda kuzika ameenda kumzika mwanafunzi wake.
Life is short.
Maisha ni mafupi,
You will be known for something.
utajulikana na kitu fulani.
What will your family say about you?
Familia yako itakusemaje?
What will your kids say about you?
Watoto wako wataongea nini kukuhusu?
What will the community say about you?
Jamii inayokuzunguka itasema nini kukuhusu?
All of those are things to consider.
Hayo mambo yanatupasa kuyatazama kila wakati.
You need to be aware that you get to be the architect of some of that.
Lazima ujue kwamba wewe ndio muundaji wa hiyo historia yako.
You can't always control what other people will say,
Huwezi kuwafanya watu wawaze au kuwalazimisha wawaze unavyotaka,
but you do get an opportunity to help write that story.
lakini una nafasi ya kuandika kitabu chako au historia yako.
What will you be known for?
Utajulikana kwa kitu gani?
Another question that you can ask,
Swali jingine unalopaswa kujiuliza,
what will your church be known for?
kanisa lako litajulikana au litajulikanaje?
When people in the community talk about your church, what will they recognize you for?
Watu watalitambua kanisa lako kwa vitu gani au kwa namna gani?
Is it your heart for serving?
Je, ni moyo wa utumishi?
Is it your heart for giving?
Je, moyo wa utoaji?
Is it evangelizing?
Je, ni kwa ajili ya kuwahubiria watu?
What do you want your church to be known for?
Unataka kanisa lako litambulike kwa namna gani?
Because that can help focus your vision in on what God is calling you to be obedient to.
Kwa sababu hilo litakuwezesha kurejea na kunyooka kuifuata maono ambayo Mungu ameweka kuyafanya.
And once you begin to understand what you want to be known for and what God is calling you for,
Nataka uanze kutazama ni nini Mungu amekuitia na anataka ufanye nini.
then you can begin to plan that strategy of how you will arrive at that place.
Na ukishajua hivyo utaanza kutengeneza na kuweka mipango yako vizuri namna ya kuyafikia.
To lead by example.
Lazima ufanye, uongoze kwa mfano.
You have to be authentic to your people.
Lazima uwe muwazi kwa watu wako.
When you're authentic, it inspires others to be authentic.
Unapokuwa halisi, samahani nitumie neno halisi, Unapokuwa halisi kwa watu wako, na wao pia watakuwa halisi kwako.
You should be encouraging your congregation
Lazima watie moyo watu wako
to make personal and church commitments to follow God's ways.
kufanya maamuzi binafsi ya kufuata njia za Mungu.
Write them down somewhere so that you can refer back to them.
Unaweza ukaandika mambo haya ili kila wakati yakukumbushe.
We have a process at our church to let people know what we do.
Tuna namna tunavyowafanya watu kuelewa nini tunachokifanya kama kanisa,
Get the values that you're going to hold on to.
ili kutambua sifa zile ambazo utataka uziishi.
Put them on a banner or put them on your walls
Ziandike, ziweke kwenye mbao, ziweke kwenye vitu vinavyoonekana,
so that you can be reminded of what you stand for,
ili kila wakati unapotazama ujue maono yako ni nini, kusudi lako ni nini, Mungu amekuita ufanye nini.
what your purpose is, what God is calling you to, and revisit those commitments to keep them fresh and relevant.
Na kila wakati zirudie na kuzitazama ili zihuishwe ndani yako.
It's important that your people know what you stand for.
Ni muhimu sana watu wako wajue mlengo wako ni upi,
And that takes you being disciplined to stick to that.
na hilo litakusaidia kujitunza kuto kuliacha kufanya vitu vingine.
There may be a lot of things that you can do,
Unaweza ukawa na mambo mengi unayoweza kuyafanya,
but what is God calling you to do?
lakini Mungu amekuita wewe binafsi ufanye nini?
And that's where obedience comes in.
Na hapo ndipo tunapoongelea swala la utiifu,
That you can stay focused on what God has called you to do.
kwamba utabaki kwenye neno Mungu alilotaka kulifanya,
That you can be obedient to that call.
na wewe utakuwa mtiifu kwenye wito aliyokuitia.
C.S. Lewis says that obedience is the road to freedom.
C.S. Lewis alisema utii ni njia ya kuendea uhuru.
Obedience will begin to unlock those things that God has in store for you.
Utii utakupelekea kufungua vitu ambavyo Mungu amevitunza kwa ajili yako.
So begin saying yes to those things that will help you become all that God wants you to be.
Kwa hiyo unapovikubali na kuvitii vile ambavyo Mungu amevitaka kwako, vitakupelekea uwe kama Mungu anavyotaka uwe.
When I was in school, I played a lot of sports.
Mimi nilipokuwa shule nilifanya michezo mingi.
I grew up in a small town, and sports were something that almost everyone did.
Nilikuwa kwenye mji mdogo ambao kwa kweli michezo karibu kila mtu alikuwa anafanya.
My dad really loved baseball,
Baba yangu alipenda mchezo mmojawapo unaitwa baseball.
and so he wanted me to play baseball from an early age.
Kwa hiyo baba akanitaka na mimi niingie kwenye mchezo aliokuwa anaupenda tangu nikiwa mdogo.
He was very strict with practices.
Na yeye alikuwa makini sana kuhakikisha tunafanya mazoezi.
And I got to a point where I did not like baseball
Na kwa sababu hiyo akanifanya kutokuupenda kabisa ule mchezo,
because I kept having to play baseball.
kwa sababu nililazimika kuendelea kuucheza huo mchezo tu.
We would get out, it would be very hot outside.
Kuna nyakati wakati tunaenda kucheza ilikuwa ni joto sana,
And my dad was very, My dad was very hard on me when it came to baseball.
Na baba kwa kweli alikuwa amekazana kuhakikisha ninacheza mchezo huo, na akataka niwe mbobevu kwenye huo mchezo wa baseball.
He wanted me to be good at baseball, so he would throw the ball hard.
Kwa hiyo angechukua ule mpira na kuurusha kwa nguvu zake zote,
He would try and make sure that I was as good as I could possibly be by training me.
na angetamani nifanye vizuri kwa kadiri ambavyo alikuwa anafikiri yeye.
He was very disciplined in how he approached baseball.
Kwa kweli alikuwa mwenye nidhamu na alitaka niwe na nidhamu namna ambavyo ningetumia mchezo huo.
He gave me no choice but to play.
Hakunipa fursa nyingine zaidi ya kuhakikisha nacheza tu.
So when I had the opportunity to not play,
Kwa hiyo nilipopata wasaa wa kutokucheza huo mchezo,
I chose not to play baseball.
kwa kweli niliamua kuuacha.
I played all other sports,
Nikaamua kucheza michezo mingine, lakini huo baseball nikaachana nao kabisa
but I did not play baseball until I got older
mpaka nilipokuwa mtu mzima,
and I decided that I wanted to play baseball.
na nikarudi tena kuanza kucheza ule mchezo.
And I realized that the discipline that I'd had earlier in life,
Nikagundua kwamba nidhamu niliyokuwa nayo huko nyuma ilikuwa na mafanikio,
it had paid off. I actually remembered how to play baseball.
na hiyo nikanifanya nikakumbuka namna ya kucheza mchezo wa baseball.
I enjoyed being on the field.
Nikaanza kufurahia kuwa kwenye michezo.
At the time, I did not enjoy the discipline of it,
Mwanzoni sikuwa nafurahia ile nidhamu,
but I was obedient to the training,
lakini nilikuwa mtii kwa mafunzo,
and I realized that it had made me into a better athlete.
na mimi nikagundua imenifanya kuwa mkimbiaji mzuri.
There are times when we are having to be disciplined in following God.
Kuna nyakati za maisha tunahitaji kibano ili kumfuata Mungu.
Sometimes being obedient does not feel like fun.
Kwa kweli kuwa mtiifu sio kitu rahisi cha kufurahisha,
But what you're learning in those moments
lakini tunachojifunza kwenye nyakati hizo za kufundishwa
are making you a better person.
inakufanya kuwa mtu bora.
It may require discipline and sacrifice to be obedient,
Inaweza ikahitaji utoaji mwingi na utii wa kutosha ili kuwa mtiifu,
but it leads to freedom and joy
lakini inakupeleka kwenye uhuru na furaha tele unapotembea katika utii.
when you walk in that obedience. So I have some questions for you to write down.
Nina maswali nataka uyaandike.
What are some areas in my life where I struggle with obedience?
Kuna maeneo gani katika maisha yangu ambayo ninapambana na kutii?
What are some areas that you're struggling with in obedience
Kuna maeneo gani unayopambana nayo kwenye maisha yako kwa habari ya utii ambayo wewe sasa unayajua?
that you're already aware of? You may think no one knows that I struggle with this,
Wewe unaweza ukajua kabisa hakuna mtu mwingine anayejua kwamba unashindwa kutii kwenye maeneo fulani, lakini Mungu anajua unakosa utii kwenye maeneo fulani.
but God knows that you're struggling with it. And in Nehemiah chapter 9, they admitted what they were struggling and what the children of Israel had struggled with.
Sura ya 9 ya Nehemia inatukumbusha kwamba wao walikubali na wakajikubali kuelewa kwamba kuna maeneo wana shida ya utii,
They confessed what they were struggling with,
na baada hiyo wakatubu, wakatubia kwenye yale maeneo
and they declared that they would be obedient to what God was calling them to.
na wakakiri kwamba watamtii Mungu kwenye yale anayotaka watu watii.
Another question that I have for you:
Swali jingine nataka ujiulize,
how can I lead by example in obedience?
ninawezaje kuishi kwa kuongoza kwenye utiifu?
Nehemiah had to model what it was like to be obedient.
Kwa kweli Nehemia alifanyika kuwa mfano wa namna ya kuwa mtiifu,
And when he made the decision to go,
na alipofanya maamuzi ya kutoka ukwenda,
it was his act of obedience to God to stand before the king
kilikuwa ni kitendo cha utiifu kwa Mungu mbele ya mfalme,
that helped inspire others to rebuild the wall.
na ikawatia moyo wengine kujenga tena upya ule ukuta.
How can you model obedience?
Unawezaje kuwa mfano kwa utii
For your church,
kwa ajili ya kanisa lako?
how does your church encourage obedience to God's word among its members?
Je, kanisa lako linaonyeshaje mfano wa kuwa utii, la utii kwa washirika wote?
How do you help people who are walking this path to obedience?
Je, wewe unawasaidiaje watu wanaopitia changamoto ya utiifu kanisani?
How are you helping people who have just come to Christ
Unawasaidiaje watu ambao ndio kwanza wameokoka
understand the importance of obedience?
kuelewa dhana na furaha ya utii?
At Our church, we have different classes for people.
Kanisani kwetu tuna madarasa mbalimbali ya watu mbalimbali
We call them care groups
na tunayaita makundi ya kujaliana,
because we care about people.
kwa sababu tunajaliana
And it's an opportunity to talk about certain subjects that will help people where they are.
na tunapata fursa ya kuongea mambo ambayo yanawajenga watu kuwa pale ambapo wanapaswa wawe.
We have one for new believers.
Tuna darasa moja la waongofu wapya.
We have one for people who are struggling with purity.
Tuna darasa la watu ambao wana changamoto ya usafi wa moyo.
We have them for men, for women.
Tuna madarasa ya wanaume na wanawake,
We have a prayer group that meets.
lakini pia tuna darasa la waombaji.
We have all kinds of different ministries
Tuna makundi mbalimbali kanisani
to help people where they are.
ili kuwasaidia vile walivyo.
We've started a ministry over these past few years
Miaka michache iliyopita kuna huduma tumeianza.
that reaches out to people who may not be sure about what being a Christian is.
Tunawafikia watu ambao pengine wanahisi hawana uhakika nini maana ya kuwa na Kristo,
That helps them answer questions they may have about church.
na hilo linawasaidia kuwapa majibu ya maswali mengi walionayo kuhusu kanisa.
What can you do as a pastor to help people understand
Kama mchungaji, unaweza kuwasaidiaje watu kupata uelewa
that they need to move past where they've been
ili kuhama eneo la chini walilopo kwenda la juu
into a life that is more obedient to that of Christ?
na kuwa kufanana na kumtii Kristo Yesu?
That is our role as a pastor,
Kama wachungaji, hilo ni jukumu letu,
that we would help others along the path
ili tuwasaidie wengine kadri tunavyoendelea,
of growing into maturity in Christ.
ili kukua katika Kristo.
Your church should have opportunities for people to continue that growth
Kanisa lako linapaswa kutoa fursa za watu kukua na kuukulia wokovu, na yale makundi yanayojulikana.
that are definable. It is your job as a pastor to help people see God more clearly.
Ni jukumu lako kama mchungaji kuwafanya watu kumuona kwa uwazi zaidi.
In Nehemiah chapter 10,
Tukiangalia Nehemia ile sura ya 10,
you begin to see the organizational leadership of the leaders there.
unaanza kuona uongozi wa kimkakati,
And here is the truth I want to share with you.
na huu ni ukweli naotaka utazame.
Clear organization and shared responsibility strengthen the unity and mission of the church.
Kuwa na uongozi wenye vikundi vinavyojulikana inasaidia kuwashirikisha watu na kuelewa maono ulionayo.
When you're clear in the way that your church is structured,
Kama uko wazi na zile ngazi za uongozi zilizoko kanisani,
it helps people in their journey.
inawasaidia watu katika utumishi wao.
When you share the responsibility,
Kula pipi mara nyingi.
my children, after they eat candy, they get crazy.
Kwa kweli watoto wangu huwa kama wanachanganyikiwa hivi wakila zile pipi.
They get excited.
Wanafurahi sana na ile sukari nyingi wanayoipata.
All of the sugar. It hurts their stomach because they eat so many sweets.
Kwa hiyo kwa sababu wanakula sukari nyingi, mara nyingi matumbo yanawauma.
So I'm always nervous
Kwa hiyo na mimi kwa kweli hicho kitu huwa hakinipendezi sana
when I see my children with a big bag of candy.
ninapowaona wamebeba hivi vifuko vilivyojaa pipi.
But we are like family.
Lakini sisi ni kama familia.
You can see the way that each part loves one another,
Unaona jinsi ambavyo kila mmoja anampenda mwenzake,
and it continues to strengthen the church.
na hiyo inaendelea kulijenga kanisa.
In Nehemiah chapter 10,
Nehemia sura ile ya 10,
the people make a formal agreement to follow God's law.
watu wakafanya maamuzi ya maandishi ya kuifuata sheria,
They lay out the specific commitments that they do,
wakaandika chini mambo ambayo wamefanya maamuzi kwayo.
including contributions to the temple
Hayo yalihusisha michango yao kwa kanisa
and observing the holy days.
na kutunza Sabato.
So here is what you can take from chapter 10,
Hiki ndicho unachoweza kujifunza kutoka sura ya 10.
is that we should be organized and clear about the expectations of our people.
Sisi tutengeneze kimkakati na kuwa wazi Kwa yale ambayo watu wanatarajia kutoka kwetu.
You should be clear about the commitment to your local church.
Lazima uweke wazi maamuzi yako na ya kanisa lako
That clarity fosters accountability and unity.
ambayo yanatengeneza watu kujihusisha nayo, lakini kuwa watiifu pia kwayo.
It is important that people see that.
Ni muhimu watu wakajua kwa uwazi.
When you begin to define what your mission and your vision is,
Unapoanza kuongea kwa habari ya maono na makusudi yako
and you're clear about it,
na unayaongea kwa uwazi kabisa, italeta mabadiliko chanya kanisani kwako.
it will make a difference. Edmund Burke said that good order is the foundation of all things.
Kuna mtu anaitwa Edinburgh anasema msingi,
It's the foundation of all things.
anasema ukweli, uwazi ni msingi wa kila kitu.
So I know a little bit about building.
Ninajua kidogo kwa habari ya ujenzi.
My dad, as I was growing up, was a pastor and also a welder.
Baba yangu ambaye alikuwa ni mchungaji na mtu wa kuchomelea,
So from a very young age, my dad would have me helping him.
mimi nikiwa mdogo baba yangu alitaka nimsaidie zile kazi zake za ujenzi na kuchomelea.
And we would build buildings.
Na tulikuwa tunajenga majengo makubwa, tungejenga kuta za nyumba,
We would build fences. We would put roofs on buildings.
na wakati mwingine tungepiga bati juu ya nyumba.
So I'm very familiar with the building process.
Kwa hiyo kwa kweli mambo ya ujenzi mimi nayafahamu.
When it came time for me and my wife to build a house,
Ulipofika wa muda wa mimi na mke wangu kujenga nyumba yetu,
I was the one who was able to help build it.
kwa kweli nilikuwepo kutoa msaada wa ujenzi.
But I knew very quickly that in Oklahoma,
Lakini nilijua kwa haraka sana kwenye jimbo letu la Oklahoma,
that the foundation was very important.
msingi ni kitu cha muhimu sana.
Because of the soil in Oklahoma,
Kwa sababu ya aina ya udongo unaopatikana kule Oklahoma,
there are special things that you have to do with the concrete.
kuna mambo muhimu lazima uyazingatie unapoweka zege.
When you go to build, you have to be aware of where you're building.
Unapojenga ni muhimu kujua unajenga kwenye hali gani ya udongo.
And so I wanted to make sure that the concrete that I poured was very strong.
Kwa hiyo nikahakikisha kwamba ninaweka zege nzito kwenye msingi.
I didn't just go into building a house and going, we'll see how this goes.
Wala sikujenga nyumba nikasema basi itajijua yenyewe.
I had a plan on how the house would be built.
Lakini nilikuwa nimeweka mpango wa namna bora ya kujenga hiyo nyumba.
Me and my wife looked at pictures of houses.
Mimi na mke wangu tulitazama picha za nyumba zingine,
We looked at pictures to see what we wanted it to look like.
na nikatazama hizo picha nione ni namna gani na mimi ningependa nyumba yangu ifanane.
And then I had one of my friends who was an architect.
Ninamkumbuka rafiki yangu ambaye alikuwa ni mchora ramani.
I had him to draw out the plans.
Nikamtaka nitengenezee hiyo ramani nzuri
That way I would know how I should build it.
ili nijifunze na kujua ni namna gani nijenge nyumba yangu.
There are some of you as pastors who need to draw out the plan
Kuna miongoni mwenu wachungaji ambao mnapaswa kuandika vizuri kwa uwazi mpango wako,
for what you want the church to look like,
kile ambacho ungependa kanisa lako liwe.
to write out what God has spoken in your heart
Andika kile ambacho Mungu amekusemesha moyoni mwako,
so that it is clear what your expectations are.
ili kwa kweli iwe wazi ujue unatarajiwa kufanya nini.
Whenever you begin to put that into words
Na unapoanza kuandika
and you begin to share your heart with people
na unapoanza kuwashirikisha watu wengine mambo Mungu anakusemesha moyoni mwako,
about what God is calling you to do,
yale mambo ambayo Mungu ameyaweka moyoni mwako uyafanye,
it will inspire the others in that church
itawatia moyo watu wengine kanisani ili kushirikiana na wewe kwenye hayo maono.
to partner with you. They will begin to understand that they have a role and how they can contribute.
Wataanza kujua nafasi zao na namna watakavyochangia kwenye maono yako.
It may take a little bit of time for you to begin to write down what God is expecting,
Inaweza ikachukua muda kidogo mrefu wa kuanza kuandika kile ambacho na Mungu anatarajia kutoka kwako,
but it'll help you focus in on what God is calling you to do.
lakini kwa kuandika itakusaidia kutunza na kufanya kile tu ambacho Mungu anataka ukifanye.
So I have some more questions for you to write down.
Nina maswali mengine nataka uyaandike.
The first question is this: how can I improve my organizational skills?
Swali la kwanza ni hili: nawezaje kuboresha taaluma yangu ya uongozi?
As Pastor Barry talked about earlier,
Kama ambavyo mchungaji Bari aliongea hapo mwanzo
about some of the conflict and things that have to happen.
juu ya mambo ya migongano na namna tunavyoweza kuitatua.
Are there some conversations that you need to have
Kuna mazungumzo unayopaswa kuyafanya.
to improve your organization?
Je, unapaswa kufanya mazungumzo gani ili kujikuza organization tuite ni taasisi, eh? Namna ya kutengeneza taasisi yako.
The second question that I have for you is this.
Swali la pili nililonalo kwako,
How do I communicate my expectations?
ninawezaje kuwashirikisha wengine matarajio nilionayo kwao?
One of the things that we talked about yesterday
Jambo mojawapo tuliliongea jana
is about the relationship between a husband and a wife.
ni kuhusiana na mahusiano ya mume na mke.
The Bible even uses this picture
Biblia inatumia picha hii
to describe what our relationship with God can look like.
kutuonyesha namna mahusiano yetu na Mungu yanapaswa kuwa.
I've been married for almost 17 years now.
Sasa ni mtu mwenye ndoa kwa miaka 17.
I was 22 when I got married. My wife was 19.
Nilikuwa na miaka 22 wakati naoa na mke wangu alikuwa na miaka 19.
We know each other very well.
Tumefahamiana vizuri.
We have a relationship where if we're in the same room
Tumekuwa na mahusiano ya karibu kiasi kwamba tukiwa kwenye chumba kimoja,
and she looks at me a certain way,
akinitazama kwa namna fulani,
I can tell what she's thinking.
ninaweza kuelewa anamaanisha nini.
There are times when I walk in the house
Kuna nyakati nikiingia nyumbani na akinitazama,
and she's looking at me and I know what she's thinking.
naelewa anawaza nini.
And I know I've forgotten something,
Na nakumbuka nilisahau kitu, au kuna kitu sijafanya,
or I haven't done something, or I need to be very careful in what I say.
au ninapaswa kuwa makini na kila ninalolisema kuanzia sasa.
There are also other times when I walk in the house,
Lakini kuna nyakati ninaporudi nyumbani,
like when I come home from a trip,
ninapokuwa nimesafiri kutokea mbali,
and she's so happy to see me
na anakuwa amejaa furaha anaponiona,
that she forgets that I make bad decisions sometimes.
kiasi kwamba huwa anasahau kwamba kuna nyakati nafanya maamuzi mabaya.
I can tell by her looks many times
Naweza kutambua anachokiwaza kwa mtazamo wake.
what her expectations are.
Matarajio yake kwangu ni nini?
You need to be very clear in your expectations.
Unapaswa kuyaweka matarajio yako wazi.
The people in the church cannot read your mind.
Watu kanisani hawana ukaribu huo wa kusoma akili yako.
And it is better for you to over-communicate your expectations
Na kwa ukweli ni bora ukiweza kuwajaza na matarajio yako
than to just assume that everyone thinks the same way that you do.
badala ya kufikiri tu kwamba wanaweza wakawa wanaelewa bila wewe kuwaambia.
You have to be very clear with the people that God has entrusted to you.
Unapaswa kuwa muwazi sana na wale watu ambao Mungu amewaweka chini yako.
So you need to think about how you can be more clear in what you're expecting.
Kila wakati waza ni namna gani unaweza ukaweka uwazi mkubwa matarajio yao kwako.
The last thing that I want to talk about this afternoon
Jambo la mwisho ninataka kusemesha mchana wa leo
is from Nehemiah chapter 12,
ni kutoka Nehemia ile sura ya 12
verses 27 through 47.
mstari ule wa 27 mpaka wa 47.
This section is when they begin to dedicate the wall.
Eneo hili linatukumbusha walipoanza kuweka wakfu ule ukuta.
You begin to hear the process of how they're rebuilding the wall.
Tunaanza kusikia mchakato wa jinsi walivyojenga ukuta,
But in chapter 12, it's the celebration of the wall being completed.
lakini ile sura ya 12 ni furaha baada ya ukuta kuwa umekamilika.
It is a great time for this people.
Ulikuwa ni wakati mkubwa mzuri kwa hawa watu.
And one of the truths that I want you to remember from this
Ukweli ambao nataka ufahamu na kuukumbuka katika haya
is that celebrating achievements
ni kwamba kusherehekea matokeo
and honoring contributions
na kuheshimu michango
create honor from your people.
inaongeza heshima kwa watu wako.
When you help people to feel honor,
Unapowasaidia watu kujisikia wameheshimiwa,
they will honor you in return.
watakuheshimu na wewe pia.
They celebrated this dedication of the wall with worship.
Hawa watu walishangilia kwa kumwabudu Mungu kwa ibada,
And it was a moment of great joy.
Na kulikuwa na wakati wa furaha kubwa.
Pastors within your church, how do you celebrate your people?
Wachungaji makanisani, mnawafurahiaje watu wanapofanya vitu?
How do you help people feel valued that serve with you?
Unawasaidiaje watu wajione wanaheshimiwa kufanya kazi na wewe?
How do you honor them for what they've done?
Unawaheshimuje kwa vitu ambavyo wamevifanya?
Because here is the thing about us being a part of the body of Christ.
Kwa sababu tunawaambia kwamba tunafurahi kwamba na ninyi mmekuwa sehemu ya sisi,
We are to be a part of that. Pastor Ron personally talks to them before church.
na mchungaji Ron huwa anaongea nao kibinafsi mbele ya watu wote,
And all of our church people stand up and stretch their hands and pray for those families that are dedicating their children.
na watu wote kanisani husimama na kunyoosha mikono na kumwombea baraka na kumfurahia yule mtoto.
Just to rewind what we've talked about over this session.
Hebu nirudie kwa kifupi yale ambayo tumeyaongea, au niweke kwa ufupi.
The first thing that we talked about
Jambo ambalo tumeliongea la kwanza
is the authenticity as a leader.
ni uhalisi, kuwa halisi kama kiongozi.
Why it's important that you are obedient to what God has called you to do.
Kwa nini ni muhimu kuwa mtii kwa kile ambacho Mungu amekutuma?
The second thing is that you're clear
Jambo la pili ni kuwa mwazi
within your organization of what your expectations are,
kwenye taasisi yako, uweke wazi matarajio yako na yale ambayo Mungu amekusemesha,
because it will continue to strengthen the church.
kwa sababu hayo yataendelea kulijenga kanisa.
And the last thing from Nehemiah chapter 12
Na jambo la mwisho kutoka Nehemia sura ya 12
is to work on your culture of celebration.
ni kutengeneza tabia ya kufurahia matokeo.
My hope is that as God would just continue to speak to you,
Tumaini langu ni kwamba Mungu ataendelea kukusemesha.
that you would begin to look at how God is working in your church.
Utaanza kutazama namna Mungu anafanya kazi pale kanisani kwako.
I'd like for you to take a few minutes
Naomba uchukue dakika chache,
and talk with someone beside you
anza kuongea na jirani yako.
about what you can celebrate within your church.
Hebu mshirikishe vitu ambavyo unaviona utaweza kuvifurahia pale kanisani kwako.
Just a short testimony of someone who is beside you about what God is doing in your church that you want to celebrate when you get back to your church.
Hebu mshuhudie jirani yako.